Baada ya Hamisa Mobetto kuweza kumwambia Baba Levo aache kumuingiza katika drama ambazo hazimuhusu, lakini pia hazielewi, na aache kabisa kumuongelea vibaya katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kumwambia hivyo ni kwamba Baba Levo ameweza kumjibu, lakini kabla sijafika mbali hakikisha una subscribe. Ubuyu mzima uko hapa katika ukurasa wa Baba Levo ambapo ameweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba shemeji, mbona mimi sijakutaja wewe? Nimemtaja Misa. Naomba urudi kuisikiliza vema video nimekuwekea hapo Swift Left. Mnamshambulia bure mwana wa Adamu. Akaweza kuweka picha ya Hamisa, lakini pia pembeni akaweka video ikimwonyesha Baba Levo akiwa anazungumzia kuhusiana na Misa pamoja na Fred Vunjabei. Sasa baada ya kuweka video hiyo ni kwamba tunaona Baba Levo aliweza kujibu comment ya shabiki na kusema kwamba Misa, nakwambia hivi Misa na Fred Vunjabei basi wataweza watazaa mbwa au mwehu, au sio? Haya, all in all Vunjabei apata mhaho, au kichwa cha habari kinasema Vunjabei ahaha. Yani ndivyo alivyokuwa anazungumzia Baba Levo. Sasa baada ya kumuita shemeji na kusema kwamba hajamtaja, amemtaja Misa lakini sio Hamisa, maana yake ni kwamba hakutaja jina zima, yani ametaja Misa sio Hamisa. Sasa ni kwamba Baba Levo baada ya kusema hivyo ni kwamba watu kuja kucomment hapa. Mmoja akasema, Karima Sora akasema Baba Levo punguza utoto, usituone sisi wajinga. Baba Levo akamjibu Karima Sora akasema kwamba wewe ndio umeyakuwa mwehu wewe. Au sio bwana? Anambia kwani wewe ndio umekuwa mwehu? Amesema mbona mnalazimisha yeye kasema Misa sio Hamisa? Anamwambia Karima Story. Mwingine sema Kari tena tutaendelea kuripoti hii peji yake tuone ataishia wapi. Mwanaume ana mdomo mchafu huyu. Mwingine sema Baba Levo punguza sifa zitakutokea puani, hatukufurahii. Au sio? Inaitwa Sofia. Mwingine akasema kwamba Baba Levo wakukome, we umesema Misa na sio Hamisa. Baba Levo acha ujinga wewe. Sio, acha ujinga. Kitu anachofanya sio kizuri. Anasema Baba Levo ila mwanangu upo moto. Da, aisee wapuuzie tu. Mwingine Baba Levo ba unazingua. Mwingine unaona sifa kuropoka na mke wako ana mimba, au sio? Yana anaona sifa kuropoka maneno kama hayo wakati mkewe Baba Levo ni mjamzito, au sio? Mwingine sema kauli nzuri naipinga, sio kauli nzuri naipinga kabisa. Mwingine sema nakukubali we hapo. Mwingine sema yani kwa hiyo misa ina maana gani? Kwamba ni misa ya jioni au asubuhi, au sio? Mwingine sema punguza kujitoa akili, wewe ni baba wa watoto wako na kutegemea, mambo mengine ya kitoto achana nayo. Mwingine akasema kwamba Balevo fundi manyumba, we ni fire, au sio? Mwingine sema mwingine akasema kwamba ukimfungulia kesi Baba Levo ujue umeshindwa vibaya sana, ila kweli ye alijisemea Misa, muone po yake kama jokele. Kwa hiyo huo ni utani, comment ya mwisho hapo, na ameweza kukana kwamba yeye hajamtaja Hamisa. Wewe una maoni gani katika hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.